ITV imefika katika mitaa maarufu kwa biashara ya simu katika soko la Kariakoo na kushuhudia utulivu mkubwa, kukiwa hakuna mnunuzi yoyote wa simu, huku wafanyabiashara katika mitaa hiyo wakikiri kupata hasara kubwa na kubaini ni vyema tu zoezi la kuzimwa simu feki lifanyike ili kurudisha imani kwa wateja.
Siku moja, ina maana kesho ndo siku ya mwisho. Lakini mpaka sasa hivi hata mteja anapokuja, japo imebaki siku mbili au siku moja ndo kama ilobaki, lakini bado anakuwa uelewa wao bado mdogo. Hata kama utamwambia simu, maana simu ikiuzwa lazima iuzwe kwa warranty. Simu ikiuzwa inauzwa kwa warranty ya mwaka mmoja, sawa, lakini bado mteja kwa Mtanzania wa kawaida anakuwa mgumu kuelewa.
Kuzima simu feki.
Athari tumepata athari kubwa kwa sababu mtu kuja kununua simu anakuwa muoga. Hata ukimshawishi kwamba hii simu ina haizimwi, anakuwa uelewa wake ni mdogo kununua simu. Na sisi pia simu nakuwa tushaleta, biashara haitembei na kodi tunalipa.
Baadhi ya watumiaji wa simu feki ambazo zitazimwa wameendelea kutupia lawama serikali kwa kushindwa kudhibiti waingizaji wa bidhaa hizo feki kuanzia ngazi za juu.
Kwa sababu watu wengi sana walikuwa tumenunua simu hizo, lakini tatizo linaloonekana kwamba serikali hawakuwa makini toka mwanzo. Simu wakati zinapoingia watu walinunua simu wakiamini kwamba ni simu original, lakini badala yake sasa hivi simu inakuwa ni mbovu. Sasa pesa za kununulia hizo simu zingine utapatia wapi?
Mamlaka ya mapato nchini TCRA imesema zoezi hilo la kuzimwa simu feki litatekelezwa usiku wa kuamkia tarehe 16, na kitakachotokea kwa simu zitakazozimwa ni wamiliki kushindwa kupiga wala kupokea, lakini majina katika simu zao yatabakia na kubaini kuwa watumiaji wenye simu feki kwa Tanzania idadi yake bado si ya kutisha.
Bado kuna changamoto ambazo zinahitajika kutatuliwa, ambazo moja ni ule uaminifu mdogo wa baadhi ya wauzaji wa simu kwa kutoa punguzo kwa wananchi ili kuwashawishi kununua bidhaa ambazo ni bandia. Lakini ya pili, kuna gharama zinazohitajika katika hii kampeni kubwa ambayo tunaiendesha. Na tatu ni uelewa mdogo wa baadhi ya wananchi katika kuitikia wito wa kuhakiki.
Na mtazamaji, huu ni miongoni mwa mitaa ambayo ni maarufu zaidi kwa kuuza simu katika soko hili la Kariakoo, huku wafanyabiashara katika maeneo hayo wakiendelea kusisitiza kuwa ni bora tu serikali ikazima simu feki kutokana na biashara hiyo kuwa ngumu toka miezi 6 iliyopita mara baada ya tangazo hilo la simu feki kutoka. Nikiripoti kutoka mitaa hii maarufu zaidi kwa kuuza simu jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.